Simama. Huyu nilimwombea Mombasa, alikuwa ameshikwa na tonsils, wakakwambia ni nini? Wakakwambia ni cancer sijui.
No.
Walikwambia ni nini?
Walisema tu ni tonsils.
Tonsils zikawa zinaleta Chronic.
zile chronic, kwa siwezi Kumeza.
Lakini walipopimwa wakawa ulikuja ukiniambia ni nini wewe?
Mi nilipopimwa, oh, walisema waoni kitu, ni tonsils Tu za kawaida, but nilikuwa nikimeza siwezi kumeza vizuri.
kitu. Huwezi kumeza vizuri. But nikikuombea kuna wakati ukiniambia, uniambia ni kama nini?
Nilikwambia niliota nimepewa nyama na nikaota ni kama niko na some growth, ndo nikaamka nikiwa hivyo.
Ukawa hivyo usiku wake. Na after kuomba
Nikapona.
Ukapona kabisa.
Yes.
Unapata promotion mahali unafanya, Mungu atakupatia promotion, utapata kazi, but usirush mambo ya kuolewa. Umenisikia? Nakupatia direction, usirush mambo ya kuolewa. Sasa hii naona there is somebody anapanga mambo ya marriage, kama ni uongo?
Kweli.
E, naona kuna mtu mnapanga, lakini don't rush. Hata kama ni yeye, usirush. Umenisikia?
Mm.
Usirush. Hiyo nimekupatia direction tu kwa muda. Tulia kwanza, there is something Mungu anataka kufanya na wewe. Umesikia? Sister yako alipoenda ninio hakuwa inipigia simu. Alienda wapi? Katari.
Yes.
Akanilimwombea lunch hour, ni ulikuja lunch hour juzi.
Yes.
Nikadeclare Mungu atafungua mlango. The same jioni yako sister yako niliona ameniandikia message. Nasema pastor, kwanza alisema sijui naomba unisamee, nimenyamaza sana, unisamee. After that Mungu akamfungulia mlango. Amekwambia?
Yes.
Amekushuhudia? Sasa things are coming kwako plus huyo sister yako.